Sisi tunapoongelea kwa mfano swala la ubanguaji, moja kwa moja tunaongeza na tunaongelea na uzalishaji. Lakini pia tunaongea pia uzalishaji sio tu katika mikoa mitano ambayo imekuwa ikizalisha korosho muda mrefu. Tunaangalia pia hii mikoa mipya ya kanda ya kati, Tanga, kwa maana ya kanda kati Dodoma, Tabora, Singida, Katavi, Kigoma. Uzuri wa kule ni kwamba mazao yao mengi yanaanza mwezi wa pili mpaka mwezi wa nne. Lengo letu tuongeze uzalishaji katika kanda ya kati ili tuweze kurefusha msimu, kwa maana ya kwamba uzalishaji ukiongeza kanda ya kati tutakuwa na msimu mrefu zaidi, kwa maana baada ya msimu kuisha mwezi wa pili, sasa msimu wetu utakwenda mpaka mwezi wa nne. Kwa sababu moja hapo ya changamoto kubwa sana ya viwanda vya ndani ni kwamba pamoja na malighafi, lakini wamekuwa na changamoto kwamba ule msimu wa kuishia mwezi wa pili wanalazimika kutunza malighafi kwa kipindi kirefu, ambayo inakuwa ni gharama kubwa. Sasa ina maana kama tukiongeza uzalishaji katika mikanda ya kati, tukawa na msimu ambao una korosho za kutosheleza katika miezi 7 baada ya miezi 4 ambayo tumeizoea, pia itarahisisha kuongeza ubanguaji hapa nchini. Kwa hiyo tunaangalia katika mapana, tunasema katika holistic perspective, tunaangalia vitu vingi, tunaangalia kuongeza uzalishaji, tunaangalia kuwawezesha wabanguaji, tunaangalia namna kuwahusisha pia wabanguaji wadogo, pia tunaangalia pia namna gani takwimu za ubanguaji tunaweza kuzipata na kuzitunza, kwa sababu kwenye kikao hiki tumegundua kwamba hata sibodi tumegundua kwamba kuna baadhi ya wabanguaji wadogo wadogo ambao tukikosa takwimu zao. Kwa hiyo niseme tu kwamba mpango wetu sisi ni wa holistic, kwa maana kwamba unaangalia ile mnyororo wa thamani wa zao la korosho lote katika kuongeza ubanguaji.